Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kuangalia misingi 7 ya kutekeleza kusudi la maisha yako au madhumuni ya maisha yako. Kumbuka, madhumuni au kusudi la maisha yako ni kitu pekee ambacho kilikufanya wewe uwe hapa duniani. Kila mwanadamu yeyote unayemwona duniani amekuja kwa kusudi maalum. Ndio maana unapochelewa kutambua kusudi lako ndipo unapochelewa kufanikiwa. Ila ukitambua kusudi lako mapema unawahi kufanikiwa. Swali langu kabla ya kuangalia hayo mambo 7, nataka nikuulize wewe, Mungu amekuumba akakuweka hapa duniani kwa kusudi gani? Kuna watu wengi leo wamekuja kufa na kuondoka duniani kabla ya kujua kusudi la kuumbwa kwao. Yaani nikiwa na maana gani? Wamekuwa bize na mambo ambayo yako nje ya kusudi lao. Kwa hiyo basi, ili uweze kuwa mtu mkuu lazima uangalie kusudi. Na kusudi utalijuaje? Unaweza uangalie ndoto unazoziota, vitu unavyovipendelea, mambo ambayo yanakupressurize kwamba huwezi ukaondoka duniani bila kuwa nayo, hata kama ni makubwa, kwa sababu kusudi si mpaka liwe dogo. Wengi linaweza liwe ni kubwa sana, hata kama muda mwingine unaona leo hali haifai, lakini kumbe ndio kusudi la kuumbwa kwako. Lakini pia makusudi yanaweza yawe ni mengi, si mpaka liwe moja. Kuna mtu mmoja hapa leo ni anafanya vitu tofauti tofauti, tena kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nataka leo nikufundishe namna ya kuweza kutekeleza kusudi la kuumbwa kwako. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 26 mpaka 28, anakuambia mwanadamu aliumbwa ili kwa mfano kwanza wa sura ya Mungu, lakini pili ili atawale, amiliki, aongoze, azalishe. Kwa hiyo kupitia hayo ina maana utajua wewe Mungu. Ndio maana ukifuatilia vizuri, mwanadamu yeyote anayezaliwa hapa duniani alafu hapambani, hatafuti mafanikio, hawi mtu mkuu duniani, siku zote anakuwa anadharaulika, anaishi kwa unyongovu, anaishi kwa uchungu, anaishi kwa majuto, mwisho wa mwisho anaondoka hapa duniani bila furaha. Lakini wale watu ambao wanapambana kwa utoshelevu na wanakuja kufanikiwa sana kulingana na kusudi zao, siku zote wanakuwa nyota, wanaacha historia ya kudumu, lakini pia na majina yao yanakumbukwa. Lakini sasa kwenye ufanyaji kazi, angalia, je, unatimiza lile kusudi la Mungu kwa kufata kanuni ya Mungu au unafata kusudi la maisha yako mwenyewe? Kuna watu wamepewa karama, vipawa, nguvu, lakini badala ya kutimiza mapenzi ya Mungu wanatimiza mapenzi yao wenyewe. Kwa hiyo ukiona pia uko hivyo, ina maana hautimizi kusudi la Mungu, unatimiza kusudi lako hata kama umepewa kipawa na Mungu. Kwa sababu shetani alipewa kipawa na Mungu, lakini akatimiza kiburi chake. Lakini kuna wengine walipewa kipawa na Mungu, wanatimiza kusudi la Mungu, kama Yesu, kama wakina Daniel, kama wakina Yusuf, kama wakina Daudi, kama malaika Mikael, kama malaika Gabriel. Lakini malaika wengine ambao waliasi wakawa ni fallen angels kama shetani, leo wanaangamia. Kwa hiyo ukiwa duniani ukafanya chochote ambacho kinaendana na karama aliyoiweka ndani yako, lakini unafanya kazi ya kumtukuza shetani, bado maisha yako hayako salama. Kuna watu leo ni wasanii wakubwa, ni wanasiasa wakubwa, lakini wanatumia njia za kishetani au wanamtukuza shetani. Huwezi ukasema hilo ni kusudi la Mungu, hata kama Mungu amekupa kipawa, lakini kipawa kile alichokupa unakifanya kama nini mbele ya Mungu? Kinamsaidia kueneza ufalme wa Mungu au kinatumika kueneza ufalme wa shetani? Sasa nataka nikufundishe mambo makuu matano ambayo yataweza kukusaidia kutimiza kusudi lako na Mungu aweze kukubariki na kukufanya nyota zaidi hapa duniani. Cha kwanza, lazima ujue kwamba kusudi ni asili yako. Nikiwa na maana gani? Kusudi ambalo wewe kama mtu mwingine yeyote duniani uliumba liko ndani yako. Watu wengi tunatafuta kusudi nje ya ndani yetu. Hapana, kila mwanadamu kusudi lake la kuumbwa kwake liko ndani. Ndio maana ukapewa Roho wa Mungu ndani yako. Hivyo dhana ya kwenda kutafuta kusudi la maisha yako nje sio sahihi. Oh, njoo nikuoneshe kusudi lako. Hakuna kusudi, utaligundua kutoka ndani. Unaweza kugundua kusudi lako tu, huwezi kuvumbua moja kwa moja. Nikiwa na maana gani? Kuna watu wengi wana kusudi lao lakini hawajui namna ya kulifanya lile kusudi liweze kuwapa matokeo. Kuna watu wana vipawa lakini hawavifanyi vile vipawa vitengeneze thamani kwenye maisha yao. Kwa hiyo kujua kusudi ni kitu kimoja, kufanya lile kusudi lilete matokeo ni kitu kingine. Kwa sababu kwenye kufanya kusudi lilete matokeo lazima uwe tayari kupata elimu sahihi, lazima uwe tayari kuongeza ujuzi, lazima uwe tayari kujituma, lazima uwe tayari kuwa kwenye mazingira sahihi. Lakini kitu cha pili, kusudi ni la mtu binafsi. Kusudi la mtu binafsi. Nikiwa na maana gani? Kusudi uliumbwa ni la pekee yako, tena ni la kwako tu. Unaona, huwezi kurithi makusudi au madhumuni ya maisha yako kwa wazazi. Ndio maana linakuwa ni jambo ambalo si jema mzazi wako au mzazi kumpangia mtoto nini cha kufanya duniani. Unatakiwa umpe elimu, lakini pia mpe kulingana na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Lakini kumlazimisha mtoto afanye kile kulingana na wewe unavyohitaji, ina maana ni kumkatilia mbali na kuharibu kusudi la kuumbwa kwake. Kumbuka, hurithi madhumuni kutoka kwa wazazi wala madhumuni kutoka kwa jamii inayokuzunguka. Kumbuka, Mungu alishaweka kitu maalum ndani yako, na hicho kitu lazima upambane kukijua, kukifanyia kazi ili kiweze kukupa matokeo. Lakini kitu cha tatu, lazima ujue kwamba kusudi mara nyingi yanaweza yawe ni mengi. Makusudi ya maisha yetu au kusudi la maisha yetu si mpaka kiwe kitu kimoja. Una uwezo wa kujikuta umepewa makusudi mengi. Nikiwa na maana gani? Unaweza uwe hapa, wewe ni mwanasiasa, lakini pia ni rahisi, I mean ni mwanasiasa, lakini pia ni mzuri sana kwenye kufundisha. Lakini pia hapo hapo unakuta ni mzuri sana kwenye utumishi, na hayo yote unaweza kuya manage. Kwa hiyo issue sio kwamba ni vitu vingi, ila unaweza kuvimanage, kwa sababu muda mwingi tunapenda kwamba mtu usifanye mambo mengi ambayo huwezi ukayamanage, lakini ukiwa na uwezo wa kuyamanage tena ukayafanya kwa viwango vya juu sana, it's okay. Ndio maana huwa tunapenda kwamba ukiwa na kitu kidogo au ukiwa na wide, I mean na narrow thing, narrow decision, ndio maana itakuwa ni higher class. Nikiwa na maana gani? Hii ina maana gani? Watu wengi ambao hawajafanikiwa si kusema kwamba wamefanya vitu vingi ambavyo vimefeli, ila wamefanya vitu vingi chini ya ubora, kwa hiyo hawajafika mbali. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa, cha nne unachotakiwa kujua ni kwamba kusudi ni kutegemeana. Hakuna mtu yeyote utasema sasa mimi na kusudi langu najitegemea, unajitenga na watu wengine. Hapana, kwa sababu linapoishia kusudi lako ndipo kusudi la watu wengine linaendelea. Kwa sababu kwa mfano kusudi lako ni kufundisha mitandaoni. Huwezi ukasema utajifundisha wewe, kuna watu wanahitajika. Kwa hiyo kumbe tunategemeana ili tuweze kutimiza kusudi letu. Kusudi lako ni la kwako, lakini linahitaji watu ili litimie. Mfano mimi ni mwanasiasa, nahitaji watu wa kuwaongoza. Mimi ni mwalimu, nahitaji watu wa kuwafundisha. Mimi ni daktari, nahitaji watu wa kuwaponya. Mimi ni nani? Kwa hiyo kusudi linategemeana. Lakini kitu cha tano unachotakiwa kujua namna ya kufanya kusudi lako lilete matokeo makubwa, lazima ujue kwamba kusudi lako ni la kudumu. Huwezi ukasema leo una kusudi hili, kesho hili. Ukiona hivyo, ina maana hujatambua kusudi la maisha yako, kwa sababu kusudi uliumbwa nalo ndani yako, na hilo kusudi lazima upambane kulijua, na hilo kusudi utalijua pale unapokuwa karibu na Mungu, ili aanze kukuonesha, ili aanze kukupa sauti, ili aanze kukupa hekima ya kuweza kupata kiu ya kufanya kitu fulani. Lakini cha sita unachotakiwa kujua kwamba kusudi ni ustahimilivu. Hakuna mwanadamu yoyote amepata matokeo kirahisi bila kujali Mungu alisha kufanikisha kwenye jambo au alisha kuambia kwamba wewe utakuwa nani. Say umepata unabii, umeona maono, umepata ndoto au umesomea kitu. Kile kitu kitaweza kukuletea matokeo na kufanya wewe mtu mkuu pale unapokuwa tayari kwa kuvumilia. Ndio maana Yesu akawaambia akasemaje kwamba na wale waliopandwa kwenye udongo mzuri waliweza kuzaa moja 100, moja 60, moja 30, lakini kwa kuvumilia. Kwa hiyo kukosa uvumilivu, watu wengi wanaishi maisha ya kawaida. Ndio maana ukifuatilia makaburini kuna watu wengi Wamekufa na vipawa vyao kwa sababu ya kushindwa kuvumilia. Walipotamkiwa maneno wakakata tamaa, majaribu yalipokuja wakakata tamaa, au mabadiliko yalipotokea, hali ngumu ilipotokea, vita ilipotokea, wakakata tamaa, wakagairisha mambo, wakaona kama dunia haifai. Kwa hiyo mioyo yao ikawa ni miepesi, wakakata tamaa. Au wengine wazazi wao au watu wao wa karibu waliwakatisha tamaa, ndio maana mpaka leo ni watu wa kawaida. Lakini leo ukianza kuwa mvumilivu, ukawa mstahimilivu, ukawa si mwepesi wa kukata tamaa kwenye lile kusudi lako, utaweza kufika mbali. Lakini saba na mwisho, kusudi ni la ulimwengu. Kumbuka ulipewa kusudi na Mungu si kwa sababu ya faida yako mwenyewe. Ndio maana ukifuatilia vizuri kusoma kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 5, maandiko yanamwambia Yeremia, anasema hivi kwamba nalikuchagua nikakujua toka tumboni mwa mama yako, nikakutakasa, nikakufanya nabii wa nini? Wa mataifa. Kwa kumbe sisi wanadamu tunafanywa nabii wa kimataifa. Nikiwa na maana gani? Kusudi la kuumbwa kwetu hapa duniani si kwa sababu ya faida zetu wenyewe, bali ni kwa sababu ya faida za watu wengine. Kwa hiyo ndio maana huwa napenda kuwashauri rafiki zangu wanaonisikiliza kwamba unapokuwa unatimiza kusudi lako, inawezekana unalitimiza kwa ajili ya jamii au kwa ulimwengu, lakini vita itatokea. Na vita hiyo ikitokea, muda mwingine unaweza ukate tamaa, uhisi oh, mimi niache kufanya kitu fulani. Lakini jiulize kwamba kati ya wale watu wanaokukatisha tamaa na wale watu wanaofaidi kulingana na kile kitu unachokifanya ni wapi wengi? Ukifuatilia vizuri, wale wanaofaidi kulingana na kitu unachokifanya ndo wengi. Kwa hiyo kumbe kwenye maisha usipambane kuwafurahisha wale watu wanaokukatisha tamaa. Pambana kuenenda na wale watu wachache ambao Mungu amewatuma kwako, na wale wale kuna wakati hata wale wanaokupinga watarudi, watatambua thamani yako, na hata wasipotambua bado dili na wale watu ambao wanahitaji kuona mchango wako kwenye maisha yao. Mfano, mimi huwa na shauri, ni mshauri mzuri tu wa masuala ya mahusiano, ni mshauri mzuri tu wa masuala ya ndoa, ni mshauri mzuri tu wa masuala ya namna ya kushinda maumivu ya mapenzi, namna ya kumrudisha mwenzi mlioachana na kutatua migogoro ya ndoa. Lakini pia ni mshauri mzuri wa masuala ya uchumi, mafanikio na namna ya kuwa tajiri kirahisi kwa kutumia mbinu za kimungu. Lakini pia mshauri wa masuala ya kiroho, ndoto, maono na vitu mbalimbali vinavyowajenga watu kimaisha, kimafanikio. Lakini hapo hapo kuna watu wananikatisha tamaa. Hapo hapo watu wanakuambia acha, umekosa kitu cha kufanya. Lakini mimi ninacholenga naangalia ni wangapi wanasema wamepona, ni wangapi wanasema wamefunguliwa, ni wangapi wanasema kwamba niendelee. Wale watu ndo watu wa muhimu kwenye maisha yako. Safari yako ya maisha, badala ya kupambana kuumia na watu wanaokukatisha tamaa, pambana kuwafurahisha na kuwaboresha zaidi wale watu wanaokusupport. Ndio maana Yesu alipoenda kwenye nchi yao au watu wake, hakutenda miujiza mingi, alienda kuitenda nje. Ndio maana Yesu akasema kwamba nabii hakubariki kwao. Kwa hiyo kuna watu hawatokusapoti tu, hata ujitoe vipi, hata upambane vipi, hata ujifanye mwema vipi. Kwa baadaye ya kupambana kuwafurahisha, pambana kutimiza kusudi lako hapa duniani, na hapo ndipo utaweza kufika mbali na kuwa nyota hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Ningependa usiache kunifuatilia, usiache kulike, kushare, kucomment, lakini pia kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini pia nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, usiache kutuma maombi 12, lakini pia kikubwa zaidi tuna vitabu zaidi ya 60 sasa vitakavyoweza kusaidia kwenye nyanja zote ambazo nazitaja kila wakati kwenye kila video. Lakini pia ushauri upo ambao umewasaidia mamilioni ya watu. Leo ukichukua hatua ya imani na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.